Wakati ukistaajabu ya General Moses Phiri pamoja na Jean Othos Baleke, Simba Sports wanakustaajabisha kwa striker mbili za maana ambazo wamezishusha Pa Omar dhidi ya Freddy Michael. Striker mbili za maana zimetua Simba Sports licha ya kuwa wameachana na washambuliaji au wengine. Nipo Karume na nipo na Saidi kuzungumza naye mawili matatu yanayohusiana na sajili, lakini kubwa hasa ni lile linaloendelea barani Afrika kwa upande wa timu za taifa, michuano ya AFCON 2023 inayoendelea kutimua vumbi huko Ivory Coast, na siku ya kesho tutakuwa na mchezo dhidi ya Morocco. Ni moja ya mtanange mkubwa na mgumu kwelikweli, na tunaiombea heri timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Kaka, habari?
Safi tu.
Nzuri.
Niko vizuri sana.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri na tunashukuru Mungu kwa wale ambao tulisafiri kwenda Zanzibar kwa ajili ya mapinduzi, tumerudi salama. Na hivi sasa tumemaliza masuala ya Simba na Yanga na tunaenda kwenye AFCON, huku tukiwa tunamaliza Simba na Yanga tarehe 13, 14 na 15 ilikuwa ni kivumbi cha usajili na kufunga dirisha na kuachia wachezaji walioondoka na waliobaki. Tumeona mahamisho hapa na pale, kuona wachezaji ambao waliotoka na waliobaki na hivi sasa waliosajiliwa. Nadhani Simba wanafanya jambo kubwa sana.
Licha ya yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa kwa maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana ni korofi tangu mwanzo wa ligi ulipoanza, kwa maana raundi ya kwanza, yameonyesha kwamba eneo la katikati pamoja na eneo la ushambuliaji ya Simba Sports ilikuwa na hitilafu. Unaona ni sahihi ya kile ambacho klabu imeamua kufanya, ikiwa ni sehemu ya maoni yako kuachana moja kwa moja na mchezaji Jean Othos Baleke pamoja na Jenerali Moses Phiri?
Siwezi kusema moja ya kwanza ni media na waandishi wa habari ndio wanazungumza. Moses Phiri mimi hivi sasa ukiniuliza bado yuko Simba, sijajua amekwenda wapi. Sababu tulitegemea jana kumpeleka kwa mkopo pamoja na John Baleke, lakini ilishindikana. Moses Phiri kuna mambo ya kimkataba, kwa hiyo nadhani club bado yuko, mchezaji ni chini ya Simba Sports Club. Lakini ukiangalia kwa John Baleke anastahili kwenda kidogo na yeye akatafuta changamoto mpya, kwa sababu Simba Sports Club ametufanyia makubwa na tutamiss na tunampenda na bado tunamhitaji sana. Lakini kwa kipindi hichi cha mwaka huu tunaomba kidogo mwalimu tumpe machaguo ambayo anahitaji na wachezaji ambao amewapoint, kwa sababu ameona John Baleke ni kweli anapata nafasi nyingi, chance nyingi, anaweza akafunga moja katika tano, moja katika sita. Kwa hiyo ni forward ambaye kidogo makali yamepungua. Ili makali yawe mazuri, tumempa nafasi aende timu nyingine, tukimhitaji tunaweza tukamrudisha kama alivyorudi kina Chama na Miquissone. Kwa hiyo niseme kwamba yote kwa yote usajili tuliofanya Simba Sports Club ni usajili ambao uliokuwa bora na wenye mahitaji ya mwalimu mwenyewe husika aliyekuwepo kwenye timu. Si usajili wa viongozi kama tulivyozoea tangu mwanzo, au sio pendekezo la mtu binafsi, ni pendekezo la mwalimu anahitaji fulani na fulani na fulani. Kwa wachezaji aliowaleta, akifeli amefeli nao, akifaulu amefaulu nao, kwa sababu ndio aliochagua yeye. Kwa hiyo niseme Simba Sports Club kwanza nimewapongeza kusikiliza maoni ya mwalimu na kuona mchezaji gani aachwe na nani asajiliwe.
Turudi sasa kwenye sajili. Kabla hatujaenda kwa Pa Omar pamoja na Fred, kuna jambo limenijia kichwani. Jean Othos Baleke aliingia kwenye dirisha dogo la usajili na alifanya mazuri mpaka raundi ya pili ya msimu ulipokamilika. Kipi ambacho kimepungua kwa msimu huu ambao umeanza Jean akiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports kufanya wana Simba waone kwamba Jean sio yule ambayo tulimfahamu toka alivyoingia mechi ya kwanza dhidi ya Dodoma akaskona na kuendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa kuwapa matokeo Simba Sports?
Yaani tuseme yote kwa yote ni kwamba John Baleke alikuja vizuri sana na msimu ambao alikuja dirisha dogo. Unajua unapoingia mchezaji aliye maintain kuweza kicho kiwango ni mchezaji mmoja tu, Meddie Kagere, ndo aliweza kutoka Kenya akiwa top scorer na akaja Tanzania miaka miwili mfululizo top scorer. Lakini kwa mchezaji kama John Baleke ni kweli alitupa kitu kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunahitaji mtu sahihi wa kuweza kutusaidia. Na kipindi kile na kipindi hichi ligi inabadilika kila msimu, unapokuja msimu mwingine ligi inaweza kubadilika zaidi, kwa sababu msimu ule unakumbuka kulikuwa kuna wachezaji wa namna gani na msimu huu wachezaji wa namna gani. Na mwalimu anapokuja ni mfumo tofauti, anaweza kuta kwenye mfumo wake hakukiki na kuona kana kwamba anaweza kuwa na mahitaji ya kuisaidia timu. Tuone katika wachezaji ambao walikuwa nao kipindi kile na wachezaji waliokuwepo sasa ni wale wale, bali amewaongezea. Na tuseme kwamba kwa wastani wa hapa nyuma kulipokuwepo na kocha aliondoka, kulikuwa na mapungufu mengi ya wachezaji kuto kuclear nafasi ambazo wanazozipata, kulikuwa kuna kuweza kuwalisha mafuadi. Kwa hiyo niseme yote kwa yote, Yamechangia kumshusha kocha mchezaji huyu John Beleke ni kutokana na mwalimu tuliokuwa naye. Aliweza kumshusha kutokana na mwalimu aliyekuwepo alikuwa anahitaji matokeo na mbinu tu, si mwalimu kumtengeneza mchezaji na kumweza kukupa kitu kile unachokihitaji. Kwa hiyo ndio maana tukaona John Beleke ameshuka. Tuseme jambo la kumuumiza ni kocha aliondoka ndio aliyemuumiza zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba John Beleke ni mchezaji mbaya. Niliposikia anaondoka roho yangu iliniuma sana, kwa sababu niliona kwamba tungehitaji kwenda naye mpaka msimu kumaliza, lakini mwalimu tumempa nafasi kubwa sana ya kuweza kutuletea wachezaji waliokuwa bora. Mchezaji aliyemsajiliwa sasa hivi dirisha dogo ni chaguo la mwalimu na ni chaguo sahihi la mwalimu. Ndio maana wale wachezaji wa mapenzi sasa na club tunaanza kupunguza kidogo kidogo. Na tumeona kwamba ongezeko la watu wa kulisha walikuwa hapo wana kiwango cha kawaida hapo nyuma kutokana na kocha wa viungo. Lakini kocha huyu aliyekuja sasa, Simba inacheza, Simba inaonyesha direction kwamba nini tunaweza kufanya. Kwa hiyo kwa wachezaji waliokuja na hisi watapata ladha nzuri na mpira uliokuwa bora kuliko wale walioondoka walipungukiwa vitu kadhaa.
Papa Omar pamoja na Freddy, ni kipi ambacho unakitarajia kutoka kwao? Mmoja kutoka Gambia, mwingine kutoka Ivory Coast. Sajili za kimataifa zimetua ndani ya dirisha dogo. Kawaida dirisha dogo huwa ni kwamba linahitaji mchezaji ambaye anakuja kuclick in moja kwa moja ndani ya timu. Kipi ambacho unakitarajia wewe kama mwanachama wa Simba Sports na shabiki wa Simba?
Fred kutoka Ivory Coast, ligi ya Ivory Coast na nchi ya Ivory Coast iko juu, na leo tunacheza AFCON pale nchini kwao Ivory Coast. Kwa hiyo tuseme kwamba Fred ni mchezaji mzuri, lakini amecheza ligi ya Zambia. Tumpe muda tumuone uwanjani. Sisi kama viongozi na mashabiki tumesajili. Neno sajili ni jambo jingine, kucheza na kuperform ni jambo la pili. Kwa hiyo tuseme kwamba mwalimu amemuona na kuhitaji. Je, atakliki kwenye mfumo wake? Tusubiri dakika 90 au mechi zitakazoanza. Lakini kwa sisi kama viongozi wa matawi na washabiki wa Simba Sports Club tunamwamini, tunampenda na tunaona ni mtu sahihi kuja kutusaidia kututoa hapa kutupeleka mbele katika fainali ya kombe la klabu bingwa. Lengo kubwa ni klabu bingwa. Tunaamini mchezaji huyu hajacheza mashindano ya kimataifa na yule aliyetoka Gambia hajacheza mashindano ya kimataifa, maana yake wanakwenda kutusaidia moja kwa moja kwenye makundi kwenda kutufikisha robo na baadaye kwenda nusu finali. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni usajili wenye umri mdogo kutoka Gambia, ni usajili mzuri kutoka Gambia. Gambia ni ligi kubwa. Gambia ni uwezo, wachezaji wana uwezo mkubwa. Nimeona timu ya taifa ya Gambia jana ni wachezaji wazuri sana wanacheza. Sasa tunamwambia mchezaji kutoka Gambia, cheza vizuri, utaenda timu ya taifa ya Gambia, kwa sababu Tanzania ina uwezo wa kupeleka timu ya taifa na Simba Sports Club ina uwezo wa kupeleka timu ya taifa, kwa sababu tumeona Inonga Baka alikuwa aitwa timu ya taifa alipokuja Simba na ameitwa timu ya taifa. Tumeona mchezaji kutoka Yanga ameenda timu ya taifa ya Zambia. Kwa maana yake ligi ya Tanzania haishushi kiwango, bali inaweza kukupandishia kiwango na kuonekana bora. Lakini endapo utashindwa kukliki kwenye ligi ya Tanzania, hata timu ya taifa ya nchi yako huwezi kucheza. Kwa hiyo mimi niseme kwamba naupongeza usajili uliofanyika. Ni wachezaji ambao tuko nahitaji winga ambaye Onana tukimwambia tusubiri aingie, maana yake tunapata kilichokuwa bora. Akitoka Kibu Dennis anaingia mtu aliyekuwa bora. Akitoka Miquissone anaingia mtu aliyekuwa bora. Akitoka forward John Bocco ambaye tumemwongeza mkataba, ni mchezaji wa ndani, anaingia mtu sahihi, na akimpokea anapokelewa na mtu sahihi. Kwa hiyo tuseme kwamba ni usajili mzuri sana na usajili wenye tija ambao tunaenda kupata magoli mengi raundi ya pili. Kwa hiyo niseme kwamba ni usajili uliokuwa sahihi sana, chaguo kubwa la mwalimu, sio chaguo la Teageni Mangungu. Mchezaji hawa kifeli moja kwa moja tumlaumu aliyewaleta ni mwalimu pamoja na benchi lake ya ufundi, ndio walishauriana wakachagua wachezaji wa ndani na wa nje. Na kwa nini wamechagua wachezaji wa ndani? Wamewaona kwenye mashindano ya ndani na wamewaona kwenye mashindano baadhi ambao nchi walizotoka. Kwa hiyo tuseme kwamba ni pongezi kubwa sana kwa mwalimu kuonesha jicho kubwa la kusajili wachezaji waliokuwa bora kutoka Gambia na kutokea Ivory Coast, alikuwa anacheza Zambia. Asante sana hapo.
Wasipofanya vizuri wa kulaumiwa ni kocha. Tushikilie hapo, turudi katika jukumu la taifa, timu ya taifa, Taifa Stars, jeshi linaloipeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya AFCON lipo Ivory Coast hivi sasa tunavyozungumza. Mchezo dhidi ya Morocco unautazama kwa jicho la namna gani?
Mimi kwanza niseme kwamba naitwa Saidi, lakini kwenye timu ya taifa ni mhamasishaji wa timu ya taifa katika upande wa Karume, na nasema kwamba kesho tuna mechi ya timu ya taifa. Moja, tunawaambia wachezaji wako 27, si tuko zaidi ya milioni 30 au 20 na kitu huko. Wote macho yetu na masikio yetu ni kwao, mategemeo yetu ni kwao. Wajiamini, mechi ya Morocco ni kama sisi tu, wachezaji ni wale wale 11 na sisi ni 11. Uwezo wa kuwapiga goli nyingi na kuweza kupata matokeo tunao kama wachezaji. Benchi la ufundi linaamini limewabeba Watanzania wengi na mamilioni ya watu kwenda kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nadhani kwamba mechi ya kesho ni kazi ni kwao. Tunawaamini na wanaweza kucheza vizuri, na mimi ninachosema kwamba mchezaji yote atakayepangwa kwenye mechi ya kesho aweze kutambua kwamba Watanzania tunaamini wao ndo askari wetu na wao ndo jeshi letu. Kwa hiyo sisi tuseme kwamba timu ya taifa kesho ni mechi nzuri sana. Watanzania tuungane kwa pamoja, tuiombee timu ya taifa, tuiombee wachezaji wetu waamke salama, benchi la ufundi kwa pamoja tuweze kupata matokeo yaliyokuwa bora, kwa sababu tunasema mwaka huu ni zamu yetu, AFCON ni zamu yetu, na kipindi hichi cha timu ya taifa ni kipindi ambacho tunatakiwa tuungane, Simba, Yanga, Azam na timu zote tuungane kwa pamoja kwenye hamasa ya kutosha kuwasapoti, japo tuko mbali, lakini kuonesha kwenye media na mitandao tunayokuwa tuko pamoja, tuwapongeze, tuwape moyo, tuwatengenezee morali ili tuweze kutimiza malengo ambayo tuyokuwa nayo kama nchi ya Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameongoza kwenye michezo, amepambania timu zinafika mbali, aidha vilabu mpaka kimataifa na timu za taifa. Sasa timu za taifa za wanawake tunaona zinafanya vizuri. Timu ya taifa ya wanaume ndio hii leo iko AFCON. Timu ya Simba Sports Club iko makundi. Timu ya Simba iko makundi. Timu ya Yanga iko makundi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba level ya ligi ya Tanzania, level ya timu za taifa kwa upande wa michezo kwa ujumla tunafika mbali. Sasa ili tuoneshe jitihada, tuiunge mkono timu ya taifa, aidha kuichangia timu ya taifa na kuisemea mazuri mpaka pale tutakapoona tatizo lilikuwa wapi mpaka tumetolewa kwenye mashindano. Lakini endapo tunafungwa mechi ya kesho, ndio mpira, tuna mechi kadhaa mbele, tunaweza tukashinda chini ya Zambia au Kongo na tunaweza tukafika malengo yetu ambayo tunayataka. Kwa hiyo mimi ninachosema, matokeo yoyote yatakayotokea kesho yasitutoe kwenye njia, yasiwatoe wachezaji kwenye njia wala benchi la ufundi.
Uzalendo kwanza, una lipi la kuambia sasa kwa kumalizia wadau wa soka, wapenzi, lakini wale ambao wataitanguliza au watalitanguliza mbele taifa kwa kusapoti timu yetu ya Taifa Stars?
Mimi niseme kwamba sio wale ambao watasapoti, mimi, wewe na yule, wote ni Watanzania. Na kama ni Watanzania, hatuwezi tukashindwa kuisapoti na kuipa morali timu ya taifa, timu yetu, nchi yetu. Sasa ninapokuja kusema kwamba tutengeneze morali, tunachosema tuvunje makundi ya Simba na Yanga. Mchezaji wangu hajacheza, mchezaji yule hajacheza, hapana. Hii ni timu ya taifa. Wapo wachezaji wametoka nchi mbalimbali ambazo wanacheza kama kwenye vilabu vyao. Wapo wachezaji wametoka Simba, wametoka Yanga, wametoka Singida, wametoka Yefu, wametoka, yani wote neno moja, Tanzania basi. Kwa hiyo kama ukijua umevaa nembo ya Tanzania, atakayecheza, atakayeharibu na atakayepatia wote ni Watanzania. Jasho na damu ni lazima tuoneshe hii neno zamu yetu. Kwa hiyo niseme tu pale, tuungane kwa pamoja, uzalendo kwanza, tuweze kuisaidia timu ya taifa. Na sisi kama Karume hapa tuna mabanda kadhaa, tutaweka hamasa ya kutosha, na wale ambao tutabahatika kwenda makumbusho tutaenda kuonesha uzalendo wetu katika uwanja wa maeneo ya makumbusho, tutakuwepo pale. Kwa hiyo wale wote watakaopata muda wa fursa kuja pale, njooni pale tushangilie kwa pamoja. Njoo na jezi yako ya timu ya taifa. Tuliomba serikali ipunguze bei, tumeona bei imepunguza. Basi ukishindwa sana, kuna jezi zinauzwa zile za hali ya chini, basi nunua ili uoneshe kwamba na wewe ni Mtanzania. Njoo